Mtu ambaye anaongea hivyo basi anapaswa kututhibitishia kwamba kweli Yanga wameongea na Azam, manake wameongea na Feisal, manake wamevunja sheria. Na mimi of course nilifurahi Yanga walivyotoka nje na kuzungumza kupitia afisa habari wao, kwa sababu kile kilikuwa kinaichafua Yanga. Kinaichafua kwa namna gani? Ni timu ambayo haijui sheria, yani wanafanya vitu vyao kwa kuto kufuata sheria, kwa sababu sheria hiyo ya kwamba unatakiwa kuongea na mchezaji akiwa amebakisha miezi 6 kwenye mkataba wake ni kitu ambacho Yanga wanajua. Sasa kama watu wanatoa taarifa, tena watu ambao ni very credible kwenye mambo ya usajili, wanatoa taarifa kwamba Yanga wamemalizana na Feisal wakati ni kinyume cha sheria, Yanga walipaswa kweli kutoka nje na kutoa taarifa hiyo ambayo wametoa. So for me simuoni Feisal akienda Yanga kwenye dirisha la usajili.
Huoni kabisa.
Sioni kwa taarifa ambazo zipo, sioni. Labda sasa tusikie sasa hivi Yanga wanaenda kuongea na Azam FC. Of course ile contract yake kwa namna ambavyo inasemekana ni contract ambayo ni nzito kweli kweli. Kuivunja lazima uwe na muscles kubwa sana za fedha. Labda tu itumike extra force kama ambavyo ilitumika kumtoa Yanga kwenda Azam. Sio kama kitu ambacho ni nje sasa ya sheria. Kwa mimi kwangu mimi sasa sioni hicho kitu kikitokea sasa.
Tumalizie na ile hapa la wekundu wa Msimbazi hapo juzi jana naamini wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Merrikh, na mmoja kati ya wachezaji waliozungumzwa kwa kasi kubwa zaidi ni Doumbia ambaye pia jana ametupia goli moja na pamoja na Libasse Gueye.
Yeah, ni game ya pre-season ambayo Simba wameicheza. Na kusema kweli mimi nilikuwa natamani Simba wapate mechi kama hizi sasa. Achana na zile mechi za mashindano zile ambazo kama vile zilikuwa zinawavuruga. Unajua eh? Kwa sababu unaenda kucheza mechi ya ushindani alafu huku unafanya maandalizi ya msimu wa ligi. Kitu ambacho kwangu mimi it was unprofessional. Na naamini pre-season isingeweza kufanyika kwa namna ile. Hizi mechi za aina hii ndizo ambazo zilikuwa zinahitajika. Sasa Doumbia mimi ni striker ambaye kwa mara ya kwanza tu namuona. Kwa maana ya wakati hata kabla hajasajiliwa Simba, kwa sababu zile tetesi zilitoka, afu mimi nikafuatilia nikajua kwamba okay, anakuja Simba. Nadhani ni moja kati ya watu pia ambao mimi niliripoti yeye kuja kwake Tanzania, hata siku anayokuja nilikuwa nawasiliana na watu ambao ni wa karibu yake kabisa, walikuwa wananiambia. Niligundua kwamba huyu ni striker ambaye anaweza kawa anakupa kitu bora kiwanjani. Inaweza ikawa sio kitu bora ukimfananisha na wachezaji wengine, lakini anavyo vitu bora ambavyo anaweza akakupa. Mimi naamini Doumbia, Ibrahim Doumbia kwenye msimu ujao wa ligi anawapa Simba 10 plus goals.
10.
I'm telling you 10 plus goals. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi Doumbia tayari ameshakuthibitishia kwenye zile sifa zake bora ambazo alikuwa anasemekana nazo wakati anakuja. Kashathibitisha Doumbia ni mzuri sana kichwani. Mpaka sasa hivi hajafunga goli la kichwa. Kashafunga. Jana alifunga goli ambalo ni la open play la kawaida tu. Sio kama unaelewa eh? It means huko pia sio mbaya sana. Na mimi naamini Simba sio kwamba kila mchezo watakuwa wanacheza kwa namna ambayo itakuwa ni open play, open. Kuna kipindi itakuwa inahitajika mchezo watu wapo kwenye low block, unatakiwa upige hizo cross na nini. Doumbia anakupa faida. So for me nadhani Doumbia kwenye msimu ujao atawapa Simba 10 plus goals. Na kama hii kitu kisipotokea sasa, unanielewa eh?
Kama kisipotokea.
Hii kitu kisipotokea naweza nikaiweka hata rehani leseni yangu mimi au tuseme kitambulisho changu mimi cha uandishi wa habari.
Kama
Yaani kama kisipotokea, kama kuna mtu ambaye ana uwezo na mamlaka ya kunipora mimi kitambulisho changu cha ithibati ya uandishi wa habari, aje anipore.
basi watafanya Mpaka sasa hivi ni kama Simba ama mwalimu Steve Barker ni unaanza kumuelewa sasa namna ambavyo ana kwenye pre-season anavyowatumia wachezaji waliokuwepo na ambao maingizo mapya yaliyoingia hivi sasa, kuliko ambavyo utaweza kumuelewa kwa haraka zaidi mwalimu wa klabu ya Young Africans ambaye yeye mazoezi yake ama pre-season yake inafanyika kwa siri, haionekani, ukizingatia Simba wao walionekana kwenye CECAFA. Bwana, dirisha la usajili bado linazidi kupamba moto kwa klabu ya Young Africans, na hapo jana wakiwa kule Geita wamemtambulisha beki kutokea pale South Africa, lakini huyu ni mzao wa Ivory Coast Faruk. Niko naye hapa mchambuzi Steve Njema kumzungumzia pengine Young Africans ni wamepata mchezaji bora. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Poa.
Niko poa kabisa.
Bwana, hapo jana Young Africans wametambulisha tena baada ya kumtambulisha Peter Shalulile usiku kuamkia jana wamemtambulisha tena beki Farouk huyu kutokea timu aliyotoka kocha wa klabu ya Young Africans.
Yeah, of course. Ukiona usajili unafanyika kutoka kwenye timu ambayo mwalimu ametoka, maanake kuna asilimia kubwa ambazo mwalimu atakuwa amechangia kwenye maamuzi ya huyo mchezaji kusajiliwa. Na kusema ukweli, ni mchezaji ambaye nimejaribu kumfuatilia. Ana sifa za beki wa kisasa kabisa, ana uwezo mzuri wa kucheza mipira hewani, mipambano ya chini pia anaweza akafanya vizuri sana, lakini pia hata akiwa na mpira mguuni ni mtu ambaye yuko comfortable, anaweza akaisaidia timu kwenye build up, kwa maana ya mpira pale unapoanza kutoka golini, kitu ambacho kwa Young Africans ndio utamaduni wao. Yaani hawahitaji kupiga mipira mirefu, si kwa sababu mara nyingi wao huwa wana umiliki mchezo. Kwa kama wanamiliki hiyo possession, manake ni lazima uwe pia na wachezaji ambao ni ball players. Sasa ni moja kati ya wachezaji pia ambao wanaweza wakakuofa hicho kitu. Kwa hiyo ukiangalia kiprofile ni mchezaji mzuri na kwenye kile ambacho akiwa anakifanya sio mchezaji mbaya. Lakini kwenye namna ambavyo yeye anaweza kaingia kwenye kikosi cha Yanga, hapo ndipo ambapo kunaweza kukawa kuna maswali mengi sana, kwa sababu ile pacha ya Dickson Job pamoja na Ibra Bacca, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa anaingia mara chache kwenye ile backline, ni kitu ambacho kinatengeneza ugumu mkubwa sana wa mchezaji yoyote ule kuingia kwenye ile backline. Sasa ukijaribu kutizama pale, kuna mabeki wengi sana ambao wamekuja na walishindwa kuingia katikati ya hao wachezaji watatu. Utakumbuka kuna kipindi Yanga washawahi kumsajili yule Gift Fred ambaye alitoka ligi ya Kenya kama mtakuwa kumbukumbu nzuri, I think Bandari, lakini alikuja hapa akashindwa kabisa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia Yanga walimleta Frank Assinki, walimleta pia Dumbia yule beki wa Chani kama mtakuwa kumbukumbu nzuri. Hao wote ni watu ambao wamekuja kwenye kipindi ambacho Yanga wakiwa wana Ibra Bacca, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo hawa ni watu ambao ili uweze kuingia katikati yao lazima uwe na ubora ambao ni mkubwa kweli kweli. Na honestly mimi ni mabeki ambao nawaweka kwenye daraja ambalo ni la juu sana kwa Afrika. Kwa hiyo maanake ili mchezaji aweze kuingia katikati yao lazima pia awe ana daraja kubwa kuliko wenyewe, kitu ambacho sio rahisi pia kumpata mchezaji wa aina hiyo. Lakini ambacho kinaweza kukaa kinatoa matumaini labda ya Farouk Kamara kuingia kwenye kikosi cha Yanga ni kwa sababu mwalimu aliyepo Yanga yeye ameshawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo anamfahamu vizuri na pengine anaweza kaitengeneza ile backline ya Yanga ikamzunguka huyo mchezaji. Unanielewa eh? Sasa kitu ambacho pia kinaweza kukaa kinakufikirisha, kwa sababu pia mwalimu akija kwenye timu huwa anaangalia kwamba ni wachezaji gani ambao wapo kwenye timu na ni wachezaji gani ambao walikuwa wanaanza mara nyingi. Kwa hiyo anaweza akafanya maamuzi kuanzia hapo na sio kuanzia kwa mchezaji ambaye pengine anaingia kwenye timu. Kwa hiyo honest nauona ugumu mkubwa sana wa Farouk Kamara kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kutokana na hizo sababu ambazo nimekwambia.
Pengine mwalimu pengine ameona nini pengine cha ziada kutoka kwake ukilinganisha Young Africans imekuwa na safu bora zaidi ya ulinzi, na hii pia inategemewa zaidi kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, kwa maana Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwanza Yanga walikuwa wanahitaji beki wa kati. Hata kama mwalimu labda asinge propose kwamba huyo mchezaji asajili, lakini Yanga na imani bado wangeongeza beki wa kati, kwa sababu ukiwa na mabeki wa kati watatu, kuna kipindi kinatokea mabeki wawili wanaweza wakaumia au mmoja akawa suspended mwingine akaumia. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza mazingira ambayo akacheza mchezaji ambaye sio eneo lake la asili, alafu matatizo yakaanza kutokea. Nakumbuka msimu juzi kama nakumbuka nzuri, aliumia Dickson Job, alafu Bacca alikuwa suspended, akabaki Bakari peke yake, kitu ambacho kikapelekea Bakari akaanza kucheza na Azizi Andambwile, mchezaji ambaye sio eneo lake la asili, yani hauwezi kumtegemea Azizi acheze pale, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ili kuondoa sasa riski kama hizo, lazima uwe na wachezaji wengi pia kwenye issue ya namba, yani uwe na namba nzuri ya wachezaji kwenye eneo hilo la backline. Kwa hiyo walihitaji huyo mchezaji, lakini ukija kwenye eneo lingine, kama mwalimu anaweza kawa ameona nini, mwalimu amefanya naye kazi yule mchezaji na anajua ni ubora kiasi gani alionao na changamoto kiasi gani ambazo yuko nazo. Lakini nadhani kitu cha tofauti kabisa ambacho nakiona kutoka kwa Farouk Kamara ni uwezo wake wa kucheza mipira ya juu. Yes, pale Yanga kuna wale mabeki wote watatu ambao hewani wako vizuri sana, wanaweza wakasafiri vizuri hewani na wakaokoa kwenye mipira ya cross, lakini pia na kwenye hizo set plays. Lakini unajua kuna level fulani ambayo mtu anaweza akaja nayo na akawa Ana uwezo mkubwa kuliko wenyewe. Kwa hiyo eneo ambalo naona kama vile Yanga wanaweza kuwa wameboresha kumleta huyu Komara ni uwezo wake wa kucheza mipira ya juu, kitu ambacho ninaamini anaweza kukifanya kuliko hata mabeki wale watatu ambao wako pale Yanga. Inaweza ikawa hawapishani sana, lakini ni mchezaji ambaye nadhani ana ubora mkubwa kwenye hilo eneo. Sasa ni namna gani ambavyo anaweza akamconvince mwalimu kwenye kucheza, hicho ni kitu kingine kabisa ambacho nina imani mwalimu hawezi kutumia kigezo cha mipira ya juu ili kumpa nafasi.